Ada kwenye vipindi vyetu vya Jumatano tunajifunza somo linalosema dhabihu na sadaka zinazompendeza Mungu. Dhabihu na sadaka zinazompendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu wetu ni mwema anapotufundisha somo hili muhimu, na anasema katika neno lake kuhusu dhabihu na sadaka kwa kina sana, na tunaona tangu mwanzo Mungu aliheshimu dhabihu na sadaka kwa wale aliowaita kama kina Ibrahimu na wengine. Lakini sasa nataka kwanza nitoe tafsiri fupi ya dhabihu na ya sadaka. Bwana tusaidie sana. Dhabihu ni ibada ya kiroho inayompendeza Mungu. Dhabihu ni ibada ya kiroho inayompendeza Mungu. Bwana apewe sifa. Ni ibada ya kiroho, spiritual worship. Hallelujah. Lakini sadaka ni ibada inayohusisha miili yetu ambayo inampendeza Mungu pia. Sadaka ni ibada inayohusisha miili yetu ambayo pia inampendeza Mungu. Na tunapoona somo hili tutaona kidogo kisa kimoja au mtu mmoja ambaye ametajwa na Mtume Paulo mtume. Ametajwa na Mtume Paulo ambaye alitoa dhabihu na sadaka kwa njia ya kipekee, na alikuwa ni mtu ambaye alimpendeza sana mtumishi wa Mungu Paulo, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye alihudumia kanisa pamoja na kuwahudumia wateule. Alikuwa anaitwa Epafrodito. Nataka tuone katika Wafilipi sura ya 4, tutaanza kidogo mstari wa 18, alafu tutaenda sura ya pili tutasoma. Tusome kwanza sura ya 4 mstari wa 18, alafu tutaenda pale. Anasema Paulo mtume anasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Bwana asifiwe. Hapa anazungumza sasa na kanisa ambalo lilikuwa linamtegemeza akiwemo Epafrodito. Na mstari wa 19 anasema, na Mungu wenu na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Tunaona sadaka, mahali kuna sadaka na dhabihu sahihi, uwepo wa Mungu huwa pale na furaha ya watumishi wa Mungu huwa inadhihirika wazi. Haleluya. Sio watu wote wanaojua kutoa sadaka au dhabihu zinazokubaliwa mbele za Mungu. Kumbuka kulikuwa na Kaini ambaye alitoa sadaka ambayo Mungu hakuitakabali kabisa. Lakini tunaona Habili alitoa sadaka iliyompendeza Mungu. Katika Wafilipi hiyo sura ya pili, tuone mstari wa 25 hadi 30, tuone huyu mtu anayeitwa Epafrodito. Tunasoma sura ya pili mstari wa 25 hadi 30. Lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito, ndugu yangu, mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami, tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu. Kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote. Piga mstari, shauku kwenu ninyi nyote. Akahuzunika sana kwa sababu mlisikia kwamba alikuwa hawezi, kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa. Lakini Mungu alimhurumia, wala si yeye peke yake, ila na mimi pia, nisiwe na huzuni juu ya huzuni. Mstari wa 28. Kwa hiyo nimefanya bidii nyingi zaidi kumtuma, ili mtakapomwona tena mpate kufurahi, nami nipunguziwe huzuni yangu. 29. Mpokeeni basi katika Bwana kwa furaha yote, mkawahesabu watu kama huyu Watu wa kuheshimiwa. Mstari wa mwisho wa 30, maana kwa ajili ya kazi ya Kristo alikaribia kufa, akapoza roho yake ili kusudi ayatimize yaliyopungua katika huduma yenu kwangu. Haleluya. Paulo mtume anatoa sifa kuu za Epafrodito kama dhabihu na sadaka alizokuwa anatoa kwa ajili yake na kwa ajili ya kanisa. Na tunaona Paulo mtume anaiita sadaka hii ya Epafrodito kwa maneno au maeneo, katika maeneo matatu. Anaita harufu ya manukato. Bwana asifiwe. Tunakumbuka Biblia inasema maombi yetu yakawe huwa ni harufu ya manukato mbele za Mungu. Harufu ya manukato maanake ni kitu kizuri, sadaka nzuri. Alafu anaita yenye kibali, sio hivi hivi tu, lakini sadaka yenye kibali, maanake inakubaliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema impendezayo Mungu. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Tunapogundua kuhusu sadaka hii ya Epafrodito ambayo Paulo mtume anaiita katika maeneo hayo matatu, tunagundua kabisa ili sadaka kama hii ikubalike, ili iwe sadaka yenye harufu nzuri ya manukato yenye kibali inayompendeza Mungu, lazima itoke moyoni mwa mhusika. Haleluya. Lazima itoke moyoni, lakini itoke kwa furaha na kwa kukusudia kutoka moyoni. Bwana asifiwe sana. Sio sadaka ya kulazimishwa au sio sadaka ya manunguniko. Na Bwana asifiwe sana. Na katika Mathayo, sifunike pale katika kitabu cha Mathayo, kuna jambo ambalo tunaliona ili tuelewe. Kumbuka Epafrodito tumesikia alikuwa na umwa kipindi fulani karibu kufa, lakini ikawaje yeye akapona? Sio kwa sababu ya jambo lingine, lakini ni kwa sababu ya sadaka na dhabihu zake. Hebu tuone katika Mathayo sura ya 7, kuna jinsi Biblia inazungumzia kuhusu mapito ya watu wote ambayo hufanya wale walio tayari kutoa dhabihu waweze kupata nafasi na kukubaliwa, kinyume na wale ambao hawatoi kutoka moyoni. Bwana atusaidie. Katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi 27, Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili, mtu anayetoa dhabihu yenye harufu ya manukato, yenye kibali na inayompendeza Mungu. Anaitwa ni mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Bwana asifiwe. Kumbe sadaka kama hii inaweza kukupa nafasi ya kuitwa mwana wa Mungu aliye na akili na aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Unaona hiyo nyumba? Bwana asifiwe. Ugonjwa ukaja kwa Epafrodito kama ulivyokuja kwa watu wengine wasiomjua Mungu. Ukaja ugonjwa. Biblia inasema alikuwa mgonjwa, alikuwa hawezi kweli kweli. Manake kama ni leo angekuwa ICU. Lakini ugonjwa wa huyu mtu, kwa sababu ya sadaka yake yenye harufu nzuri, yenye kibali kwa Mungu na inayompendeza Mungu, hangekufa. Haleluya. Anafanana na mama mmoja ambaye anaitwa Dorokasi au Tabitha, aliyekuwa anashona masweta, anawapa wajane na kuwasaidia kwa sadaka zake. Yule mama alipokufa, Biblia inasema wale wajane na watakatifu wakamweka kwenye chumba cha juu ghorofani, wakasema hawawezi kuzika sadaka yenye harufu nzuri, yenye kibali na inayompendeza Mungu. Haleluya.
Wakasema hawawezi, na wakaenda kule Yafa wakamuita Petro, akaja akamfufua Tabitha Dorcas. Haleluya! Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu Epafrodito. Bwana atusaidie. Kwa hivyo tunaona hapa hiyo huyu ni mtu ambaye ana msingi na msingi unamtetea. Tuliona juzi, hata kama mizizi itachakaa kwenye mchanga, haleluya, kwa harufu ya maji, kwa mtu kama huyu anayetoa sadaka yenye harufu nzuri, yenye kibali na inayompendeza Mungu, haleluya, itahuishwa tena, na baada ya muda matunda yataonekana, ingawa ilikuwa mizizi yake ilikuwa imechakaa kwenye mchanga, kwa harufu ya maji itachipuka tena. Haleluya. Kwa hiyo tunaona, tuone na huyu ambaye labda anatoa sadaka kama Kaini, mstari wa 26, na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Haleluya. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana atusaidie sana. Manake ni mtu ambaye ni kama yule anaitwa, kuna kina mama wametajwa hapa, walikuwa na gombana sana na wanazuia huduma ya Paulo mtume. Hao ni watu ambao, na wanaume wengine, kina Nikolai waliokuwa na mnyanyasa mtume Paulo. Hao ni watu ambao wamejenga kwenye mchanga. Kumbuka, sadaka hufanya upate mizizi juu ya mwamba. Sadaka nzuri yenye kibali impendezaye Mungu. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Na tukirudi pale tulipokuwa tunasoma kuhusu huyu ndugu yetu Epafrodito, tunaona kwamba ana sifa kadhaa ambazo amepewa na Paulo mtume. Katika ile sura ya pili kuanzia mstari wa 25 tunaona kuna sifa ambazo Paulo anampa ambazo zinatakiwa kuwa sifa za mtu ambaye sadaka zake huwa na harufu nzuri yenye kibali na inayompendeza Mungu. Pale tunasoma, lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito ndugu yangu, tenda kazi pamoja nami. Anaitwa ndugu yake Paulo mtume katika Bwana. Huwa ni ndugu katika Bwana, manake hoja zake na hoja zako mnafahamishana, na huwa ni mtu ambaye hana siri zake mwenyewe katika Bwana. Ni mtu ambaye pia anapenda kuombea huduma na kushiriki katika huduma. Ukisikia mtu anaitwa ndugu lakini hawajazaliwa pamoja, ndugu wa imani, ni mtu ambaye anaweza kubeba mizigo. Kumbuka wakati Paulo mtume anaandika kitabu hiki cha Filipi, alikuwa gerezani kule Rumi. Alikuwa kule Rumi kwenye gereza kule Rumi, alikuwa gerezani. Bwana atusaidie. Sasa anatambua kabisa Epafrodito ni ndugu yake katika Bwana kwa sababu ya jinsi alivyokuwa anamshughulikia. Tutaona mambo mengi, maanake anasema alikuwa ni mhudumu wake, alikuwa anamhudumia mahitaji yake, chakula anampelekea pale, mavazi, anamtia moyo, anamwambia ndugu yangu utapona. Nakumbuka kipindi kile ukisoma vizuri katika tafsiri za Biblia, kulikuwa kunaruhusiwa mtu mmoja tu kuingia kuhudumia aliye gerezani, mfungwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Jambo la pili tunaona hapo mstari wa 25 alikuwa ni ndugu yake na Paulo mtume katika Bwana. Lakini jambo la pili anasema mtendakazi pamoja na Paulo mtume. Alikuwa mtendakazi pamoja na mtume. Mstari huu wa 25 unasema ndugu yangu mtendakazi pamoja nami. Haleluya. Manake ni co-worker. Manake wao wanashirikiana katika maombi na katika Injili. Bwana asifiwe. Pamoja na kuwa gerezani, Paulo mtume alikuwa na mtuma Akafanye kitu na anakifanya kwenye kanisa, anarudi na taarifa, anampa barua apeleke kwenye makanisa ya Filipi na Galatia, anapeleka na anarudi na mrejesho. Bwana asifiwe. Tenda kazi. Lakini jambo la tatu nasema askari pamoja nami, maanake alikuwa ni askari pamoja na Paulo mtume. Askari wa namna gani? Paulo ametaja mambo ya askari sana, manake katika tafsiri halisi, Bwana apewe sifa. Askari hutajwa kama mtu mwenye mamlaka na mwenye kutii mamlaka yaliyo juu. Bwana asifiwe sana. Na mwenye kutoogopa, ujasiri, mwenye ujasiri mkubwa wa kunena mambo ya mbingu bila woga wala kutetemeka. Haleluya. Kwa hivyo huyu Epafrodito alikuwa na uwezo wa kusimama na kulihubiri neno la Kristo kwa ujasiri mkubwa kama jinsi Paulo mtume alivyokuwa anafanya. Kwa hivyo alikuwa anaona ni kama yeye, anasema askari pamoja nami. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine, jambo la nne, anasema tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu. Alikuwa ni mtume katika kanisa la Filipi. Hiyo ni moja, mtume, apostle. Bwana asifiwe sana. Apostle ni mtu anayeweza kupanda makanisa, anayeweza kuanzisha makanisa, anayeweza kutoa mwongozo juu ya kanisa liendeje, liendeshweje. Haleluya. Epafrodito alikuwa na sifa za mtume. Lakini jambo la tano anasema mhudumu wa mahitaji yangu. Maanake alikuwa ni mhudumu wa mahitaji ya Paulo mtume. Manake kama ni chakula alihitaji, Epafrodito alikuwa hapo. Maji alikuwa anahakikisha chupa za maji zimejaa pale. Maji yako ya kuogea, ya kunywa, inawezekana alikuwa na pasha maji anaweka pale, yanakuwa tayari. Kama ingekuwa ni leo, haleluya, thamos zimejaa pale za uji na kila kitu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maana waliruhusiwa mtu mmoja kuhudumia mfungwa, mtu mmoja kwa wakati mmoja. Bwana apewe sifa. Huyu alijitoa 100%, lakini tunagundua kabisa Epafrodito hakuwa mtu maskini, alikuwa ni mtu mwenye uwezo. Bwana atusaidie. Na ndio maana alikuwa anaweza kuhudumia Paulo mtume na pia kulihudumia kanisa, lakini alikuwa pia na ushawishi, aliweza kuwaomba na kuelekeza kanisa wakafanya changizo kwa ajili ya kuhudumia Paulo mtume na kuhudumia makanisa mengine yaliyokuwa yanaanzishwa, maana huyu alikuwa ni apostle au mtume. Bwana asifiwe sana. Na nataka hapa tuone kidogo katika kitabu cha Warumi sura ya 12 kinazungumzia kuhusu dhabihu, ili uweze kuelewa. Nilisema tofauti ya dhabihu na sadaka. Sura ya 12 ya Warumi mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Haleluya. Iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Miili inaweza ikatolewa kuwa dhabihu. Haleluya. Wakati mwingine kwa kujinyima, kwa kufunga na kuomba, wakati mwingine kwa kujitenga kwa ajili ya Bwana, katika jina la Yesu. Anasema itoeni miili yenu dhabihu. Anasema hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Haleluya. Lakini tunaona pia sadaka na dhabihu katika kitabu cha Waefeso. Tuangalie kitabu cha Efeso kwa kifupi hapa. Waefeso sura ya 5 mstari wa pili. Sura ya 5 mstari wa pili, Biblia inasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Haleluya. Sadaka na dhabihu kuwa harufu ya manukato.
Kuwa kitu cha kuvutia, cha kupendeza. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijitoa kama sadaka, lakini kama dhabihu. Na nataka uangalie, tunaambiwa dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka. Katika Zaburi ya 51 mstari wa 17, Daudi anazungumza haya katika Zaburi hii aliyokuwa anajinyenyekeza kwa Mungu na kupondeka. Naomba rehema. Zaburi ya 51 mstari wa 17 anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu hutaudharau. Haleluya. Sehemu ya dhabihu. Kumbuka, moyo uliopondeka na kuvunjika ni moyo uliojinyenyekeza, ni moyo ulio tayari kusikia na kubeba ya wengine. Haleluya. Ni moyo ulio tayari kusikiliza na kutii maagizo ya Mungu kupitia kwa watumishi wake. Hiyo ndio dhabihu inayotolewa katika moyo uliopondeka na kuvunjika mbele za Mungu. Haleluya. Kumbuka, hii ni moyo uliojaa toba, unyenyekevu na ulio tayari kurekebishwa. Moyo huu unaoitwa uliovunjika, roho iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka, ni moyo ulio tayari kwa toba, uliojaa unyenyekevu na ulio tayari kurekebishwa. Sio watu wengi walio tayari kurekebishwa. Bwana atusaidie. Wale walio tayari ndio hao wenye kutoa dhabihu hii ambayo ni kama harufu nzuri ya manukato mbele za Mungu. Na niseme haleluya. Tunapoangalia katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, nataka Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, ni muhimu sana kujifunza kitu hapa. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inaeleza vizuri, nasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana asifiwe. Kumbuka, kuenenda kwa Roho ndio kuingia kwenye dhabihu na sadaka za kweli. Roho huelekeza mtu. Biblia inasema hatujui kuomba ipasavyo, bali Roho hutusaidia kwa kuugua. Na anasema basi enendeni, nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana mwili. Watu wote ambao wana uwezo wa kutoa sadaka yenye harufu ya manukato, yenye kibali na inayopendeza Mungu, basi watu hao ni wale wanaoenenda katika Roho, the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Maana Roho siku zote ni mpole na mnyenyekevu, na Biblia inadhihirisha wazi kwa kusema kwamba unaweza ukamkosea Mungu, ukamkosea Kristo, lakini ukimkufuru Roho yeye basi hautasamehewa. Manake Roho ni mpole na mnyenyekevu, maana ndiyo mhudumu wa mahitaji yetu ya ndani. Haleluya. Yeye ndiye anayejua mapenzi ya Mungu kwetu, kwa kuwa yeye ndiye yuko pamoja nasi siku zote. Bwana asifiwe sana. Leo tumejifunza kuhusu dhabihu kama ibada ya kiroho inayompendeza Mungu, lakini kuhusu sadaka kama ibada inayohusisha mili yetu. Haleluya, lakini inampendeza Mungu. Na tumejua kabisa kwamba muda wote, wakati wote tunahitaji kuwa watu ambao wako tayari kutoa sadaka na dhabihu zao mbele za Mungu. Sadaka na dhabihu sio pesa tu, sio mali tu, lakini ni mili yetu pia na mioyo yetu iliyopondeka na kuvunjika mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Nataka tusimame kwa miguu yetu katika jina.